Mamake, jina lako nani?
Naitwa Fazila, natokea Mkwawa Chuo Kikuu.
Unatoka maeneo gani Iringa hii? Mkoa wa Chuo Kikuu. Tuongee Kiingereza, Kifaransa au Kiswahili hichi hichi?
Kuongea Kifaransa, Kiarabu.
Appreciation toi de la chambre.
Ya, merci beaucoup.
Fally Ipupa.
Pari pupa. Ye mutu le boba Kongo.
Koffi Olomide. Alikiba.
Alikiba.
Asante sana. Hicho ni Kikongo tumezungumza kidogo. Sasa mamake, tamasha kubwa la mchezo kati ya Mbwana Samatta na rafiki zake na Alikiba na rafiki zake limetamatika katika mji huu wa Samora, katika uwanja wa Samora, na matokeo ni 1-1. Wakazi wa Iringa wamepata vibe lilostahili leo hii kwa Mbwana Samatta na Alikiba.
Of course kwa upande wa Team Kiba sisi tumepata ile vibe ambayo tunalijua. Mzee wa Yeba baba akatuonesha kwamba na yeye naye udambwi udambwi anao ya of course Kiba akafanya vizuri ya of course, na Samatta akafanya the best kwa alivyofanya. Of course tamasha kwa ujumla ilikuwa ni mzuri, tumeenjoy sana, wachezaji tumeona vipaji vyao.
Tuendelee. Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Hapa hapa, wewe leo hii ulikuwa upande gani kati ya Samatta na Alikiba?
Ya of course Yeba baba, mimi nilikuwa Team Kiba pale.
Na nyimbo gani ya Alikiba unaiusudu sana?
Yani of course sababu napenda Kifaransa, napenda sana nyimbo ya Infidele.
Tuondoke na nyimbo yetu. Tuimbe kidogo, tuimbe kidogo anti yake.
Okay. Ngoja niimbe kwa sababu mimi of course sio mtu mmoja ambaye napenda kuimba.
Ila imbo unavyoweza hivyo hivyo.
Ya of course naweza tu nikaongea kidogo Kifaransa.
Ongea precious tu, ongea.
Ya okay. Nitaongea Kifaransa kidogo tu ili watu wajue kwamba kwa ajili gani napenda Infidele.
Unayaweza. Twende zetu.
Ya merci beaucoup la Alikiba.
Naam.
Parce que aujourd'hui, il y a beaucoup de football à Iringa. Yeah, merci beaucoup. À bienvenue. Bienvenue à Iringa.
Bwana huyu ni mkalimani kutoka Kongo na Ufaransa. Sasa mama yake, wewe unasema upande wako ni Alikiba na unapenda nyimbo ya nani?
Infidele.
Ina maana gani nyimbo hii kwa kweli?
Yeah, of course hii nyimbo yani ina maana mzuri sana.
Au sio?
Yeah, of course.
Bwana Mwenge.